Nakuru ili kuhakikisha usafi unadumishwa katika kaunti hiyo. Wa hivi punde kufungua afisi Nakuru ni kampuni ya Bio Tank Africa. Hii ni hatua ya muhimu katika kuboresha usafi wa mazingira. Hafla hiyo ilihudhuriwa na Nelson Mara pamoja na mkurugenzi wa kampuni hiyo Edwin Kirugo. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Nelson Mara akielezea kuwa uunganishaji wa mifumo ya maji taka ungali changamoto kubwa jijini Nakuru, ikiwa sababu kuu kaunti hiyo kushirikiana na Bio Tank Africa Limited kuboresha hali ya usafi. Kwa upande wake, Edwin Kirugo alisema kuwa kampuni hiyo itahamasisha matumizi ya mabomba ya taka kama njia endelevu ya kushughulikia taka.
We are doing slightly above 3% connectivity in terms of sanitation in our city. And with this technology that is coming up, we'll be able to, of course, extend or upscale the services to more people. So us as the county government of Nakuru, we are welcoming the technology and we are giving them commitment that we really want to work with them, and more so probably by translating, I mean by giving this information to our people so that they can be able to uptake this information.
What we can do as a business community and private sector, as it were, is to complement government efforts in ensuring that the general public has accessible, safe, and sustainable sanitation solution. And that's why Bio Tank is here, and we are really excited, Bwana Waziri, to come over to the great city of Nakuru.
Na gavana wa Samburu Lati Lelelit amewashtumu vikali wanakamati ya kamati ya Seneti ya uhasibu.